Naam, asante mwandishi wetu kwa taarifa hiyo. Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Songea Mhashamu Damian Dallu amekemea shughuli za kibinadamu zinazofanywa na wananchi wa jimbo hilo na kusababisha kupoteza uoto wa asili, hali inayopelekea kutokea kwa uharibifu wa mazingira katika jimbo hilo. Mwandishi wetu ameandaa taarifa ifuatayo.
Mhashamu Askofu Damian Dallu amebainisha hayo wakati wa uzinduzi wa kampeni ya utunzaji wa mazingira katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea inayoendeshwa na Tumaini Media katika majimbo makuu Katoliki yote nchini. Mhashamu Askofu Damian Dallu amesema miongoni mwa shughuli za kibinadamu zinazochangia uharibifu wa mazingira kuwa ni ukataji wa miti kwa ajili ya kuchoma mkaa.
Gari ukiona inachukua mkaa, ukiona wameshaipeleka kwenye mkaa, ni mwisho, ni chuma chakavu. Sijawahi kupata migari inayobeba mkaa halafu baadaye ikachukua ikabeba labda mkaa wa mawe kama hizi zinazopita, ikaenda kubeba bidhaa kama mahindi, nafaka wapi. Kamwe ukiona mtu amepeleka gari kwenye mkaa, biashara ya mkaa, ujue ameona haiwezi kafanya kazi yoyote ile ya maendeleo.
Hata hivyo, Askofu Mkuu Dallu amesema miongoni mwa maeneo yanayoharibu uoto wa asili na kupelekea uharibifu mkubwa wa mazingira katika jimbo hilo ni barabara ya kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Songea kuelekea Jimbo Kuu Katoliki la Njombe.
Hapa tuna eneo kama la Lipaya huku na Masigira huku, ni misitu ya asili ambapo pale mahala tunafikiria chuo kilichokuwa juko kitajengwa huko, lakini shughuli za mkaa tena na kuanzisha mashamba, wanasema kwanza tunaozesha msitu halafu tunalima mahindi, mwakani hapana rutuba, anahamia pale. Kwa hiyo eneo hili Njombe, Songea palikuwa na misitu, hapa katikati tumemaliza yote, acres and acres.
Awali, kabla ya kuanza kwa mafunzo hayo ya utunzaji wa mazingira katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea, mkurugenzi wa Tumaini Media Padri Joseph Masenge amewataka washiriki wa mafunzo hayo kuwa mabalozi wa mazingira kwa vitendo katika jimbo hilo.
Niwaombe kabisa muhakikishe kwamba mnapotoka mnaenda kuitumia hii elimu na kuhamasisha watu na kufundisha watu, lakini ninyi wenyewe binafsi mfanye kwa vitendo. Ndio maana hata sisi tungeweza tukapewa hela tukakaa kule Dar es Salaam tukamwambia Father Utete, piga picha, kijana yuko anapiga picha hapa anatuletea, tunaenda. Lakini lazima tuwe wa kweli, tufanye kwa vitendo, na tuwaomba maparokiani mkienda kule muhamasishe. Kuna ambao watasikia watafanya hivyo. Tukiweza kupanda miti, tukiweza kutengeneza bustani zetu, tutakuwa na faida kubwa mno.
Kwa upande wake, Padri John Utete, mkurugenzi wa mawasiliano Jimbo Kuu Katoliki la Songea, amepongeza ujio wa mafunzo hayo kwa kuwa yanaleta hamasa na kubainisha kuwa katika jimbo hilo kuna utajiri wa rasilimali pamoja na uharibifu unaofanywa, na kutoa wito kwa jamii kutambua kuwa mazingira ni uhai. Huku Padri Philip Damas Komba, padri wa Jimbo Kuu Katoliki la Songea, akieleza uzoefu wake katika utunzaji wa mazingira.
Kushukuru Tumaini Media wakiongozwa na Father Joseph Masenge, mkurugenzi, kutufikia siku ya leo pamoja na wawakilishi wote kutoka Tumaini Media. Kwanza nipende kuwashukuru pia nyinyi nyote mnaoshiriki siku ya leo, kwa sababu mazingira ni uhai.
Wazo la kwanza lilikuwa wakati ule kwamba maparokiani tuweze kupanda miti mingi maparokiani, mapade wawe na matunda, wawe pia na miti ambayo inaweza kustawi hata wakavuna miti parokiani. Kwa hiyo nikawa naotesha miti mingi sana na nikawa nagawa maparokiani.
Naye afisa misitu kutoka wilaya Songea George Isaac amepongeza ujio wa mafunzo hayo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea na ameeleza mikakati yao kama taasisi katika kutunza mazingira kwa kulinda uoto wa asili.
Nia na madhumuni ya sisi kuwa hapa ni uhifadhi kwa ujumla. Na uhifadhi tumejikita zaidi kwenye upandaji miti, lakini pia shughuli nzima ya uvunaji na usafishaji wa mazao ya misitu, kwa sababu ndo moja kati ya majukumu yetu.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamekuwa na maoni tofauti baada ya kujengewa uwezo kuhusu utunzaji wa mazingira katika mazingira yao wanayoishi.
Nimepata elimu ya kwamba miti Ni zaidi ya tunavyoyaona. Miti inatupa vitu vingi sana, ikiwemo hewa safi.
Nashukuru kwa siku ya leo nimejifunza namna ya utunzaji mazingira hasa kwenye upande wa upandaji miti, kwa sababu miti inatuletea hewa safi pamoja hata inaweza kutuinua kiuchumi.
Kampeni ya utunzaji wa mazingira inayoendeshwa na Tumaini Media ni endelevu ikiwa sehemu ya kuunga mkono waraka wake wa kitume kuhusu utunzaji wa mazingira Laudato Si uliotolewa na Baba Francisco Aprili 2023 mjini Vatican. Taarifa kutoka Songea imesomwa hapa studio nami Edvesta Tarimo, Tumaini Habari.